Marehemu ndio nani na mwili ndio upi? Tumsalie Mtume Muhammad. Kuonyesha kumbe kuna mwenye huu mwili, kuna mwenye huu mwili, naye ni nini? Ni roho zetu. Ile roho ikitoka, mwili unakuwa hauna mwenyewe. Kumbe kati ya mwili, hiyo pointi nyingine, kati ya mwili na roho, cha muhimu zaidi ni roho. Sote tuna mahitaji yetu. Nimerudia kusema tuna mahitaji ya miili yetu na tuna mahitaji ya roho zetu. Twendeni tukaipokee Ramadhani kihivyo. Sawa sawa. Mtu mmoja anasema hivi: ya khadimal jismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusranu inhadh ila ruhi wastakmil fadailaha fa innaka birruhi la biljismi insanu. Tumsalie tena Mtume Muhammad. Anasema ya khadimal jismi, ewe unayehangaikia mwili, kamtashqa likhidmati, mpaka lini utapata tabu kuutumikia huu mwili? Kila siku tunakuona wewe ukiamka asubuhi unaenda kutafuta mkate. Mkate wa nani? Wa mwili wako. Sukari ya mwili wako, majani ya chai ya mwili wako, nyumba ya mwili wako, koti, kanzu, kilemba, chupi vya mwili wako, viatu vya mwili wako, dawa za mwili wako, miwani ya mwili wako, usafiri mzuri wa mwili wako, mke wa mwili wako. Anasema kamtashqa likhidmatihi, mpaka lini utahangaika wewe kuushughulikia huu na kuutumikia huu mwili? Unatafuta suti na hii mfano mchezo hii. Hata hii glasi jamani, kwa hii glasi ya roho ya mwili. Utanielewa tu leo. Hata hii glasi ya mwili. Sawa, simu ya mwili wako. Kamtashqa, mpaka lini? Akajijibu mwenyewe na kwa kukuuliza, kwa kukushangaa, atatulubu ribha, unatafuta faida, fima fihi khusranun, kwa kile kitu ambacho mwisho wake ni hasara. Wewe unahangaikia kitu ambacho mwisho wa kitu hicho ni hasara. Yaani unahangaikia mwili, mwili mwisho wake ni kuoza. Nani kaondoka na suti zake akazikwa hapa mwenye mkuu? Nani? Nani katika sisi kazikwa na juisi zake hapa? Kwamba marehemu huyu, mijuisi yako hii hapa, ulikuwa unapenda sana kwa mamanga, basi utagida huko. Si unakwenda pale kwa Zito, namtaja rafiki yangu, nipe kidali hapo na zege. Alafu unauliza huyu tasi au ambaye tasi, basi ntilie pweza. Ambaye atatulubu ribha fi ma fihi khusran. Wewe unanenepesha kitu ambacho hatimaye ni hasara. Anakupa agizo, inhadhi ila ruhi, sasa ielekee roho yako, wastakmil fadailaha, na nenda kakamilishe mabora na mahitaji ya roho. Kama unavyotafuta chakula cha mwili wako, basi nenda sasa katafute chakula cha roho yako. Kama unavyotafuta mavazi mazuri ya roho yako, brother, sasa nenda katafute nguo nzuri ya roho. Habari ya mwili sasa basi, mwili ushavaa sana. Mimi mnaniona ndugu yenu nimekaa hapa, hizi kanzu hata sijui idadi yake, sijui 60, sijui 70 ninazo huko kanzu rangi zote na vitambaa, mara mafuta, mara sijui unasikia kitambaa gani, na siku nyingine napiga rangi ninayoipenda mimi, kanzu nyekundu kama mganga, ili mradi heka heka tu. Nenda sasa kashughulikie muda uliobaki kabla hujafa. Nenda katafute kanzu nzuri ya roho. Nenda katafute chapati nzuri ya roho yako. Nenda katafute mke mzuri atakayeishi na roho yako. Kwa nini? Fa anta birruhi la biljismi.
Insanu. Wewe unaitwa mwanadamu sio kwa sababu ya mwili wako, kwa sababu ya hii roho ndio unaitwa mtu. Wewe unaitwa mtu kwa sababu ya nani? Wewe unathibiti utu wako kwa sababu ya roho yako. Ikiondoka hiyo roho, unageuka jina, uitwi mtu, unaitwa maiti. Unaitwa kwa nini unaitwa maiti? Roho ishaenda zake. Ndugu zangu, wazee wangu, madarueshi wenzangu, nimekuja na mada hii. Twendeni sasa tukaipokee Ramadhani ya mwaka huu zaidi kwa roho zetu na wala sio kwa miili yetu. Heka heka ninayoiona majumbani hivi sasa hivi, ukienda mpaka Kariakoo na masokoni, watu wana matayarisho ya Ramadhani upande wa mwili tu. Watu wanaondoka sasa hivi, haishikiki majumba yetu. Bana, nipe hela baba fulani, vikombe vimevunjika. Ramadhani inakuja sina vikombe, vikombe vya uji. Uji wa nini? Roho. Wa mwili. Mtu mmoja leo kaniambia, bwana, Ramadhani inakuja usiniache safari hii. Vimaharage maharage hivi. Wewe pia ushawaza kitu hicho? Salala, Ramadhani inakuja na sukari haipatikani. Hujawaza hicho kitu? Wacha oga huo. Inhab ila ruhi wastakmil fadaila. Nenda kausafishe moyo wako kuipokea Ramadhani, kwa sababu Ramadhani inakuja kutengeneza roho zaidi kuliko miili. Tumeelewana vizuri? Nenda kajitayarishe, vipi nitasoma Qur'ani ngapi Ramadhani ya mwaka huu? Mswalie Mtume Muhammad. Nitasimama usiku rakaa ngapi Ramadhani ya mwaka huu? Hivyo ni vyakula vya nini? Vya roho. Nitahudhuria darasa ngapi Ramadhani ya mwaka huu? Ni chakula cha nini hicho? Cha roho. Nitatoa sadaka senti ngapi katika kipato changu kidogo anachonipa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni chakula cha nini? Hayo ndio mambo nataka ujitayarishe nayo. Fa anta birruhi la biljismi insanu. Nakumbuka wakati ule wa corona, dunia nzima ilifunga misikiti na pia madarasa ya kusomeshwa. Mimi nilikomaa, nilifundisha tafsiri ya Qur'ani msikiti wa Kichingani siku 27 kama nilivyokuwa nafanya kabla ya corona, na nikawaambia njooni na hatakufa mtu, na alhamdulillah tulifanya na hakufa mtu, kwa sababu roho ina nguvu zaidi kuliko mwili. Ukiisimamisha roho yako na ukaitekelezea majambo yake, ukaipa chakula chake, mwili pia unenepa. Lakini ukiikondesha roho na mwili ndo unakufa. Bahati mbaya tuliokuwa nao sasa hivi, tunatanguliza miili yetu, roho tunaziacha nyuma, na ndo maradhi hayo. Utasikia huyu ana moyo, huyu ana kichocho, huyu figo, huyu si nini, huyu ana pressure, kwa sababu kaitikisa na kainyima chakula chake roho na maji yake, na mwili unakufa. Wanachuoni wa kisasa usikii mtu kafa na ugonjwa wa moyo, moyo anakufa nao mtu wala ilaha illa yeye, anajua kule ala bi dhikrillah tatma'innul qulub, ala wa inna fil jasadi mudgha fa idha saluhat saluha al jasadu kullu fa idha fasadat fasada al jasadu kullu. Mungu anasema, nani mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, ala wa hiya alqalb. Mwanadamu amepewa kitu ndani ya mwili wake, kikiwa chema na kikatengenea, kikiwa kina afya hicho, na mwili wote unakuwa na afya. Kikiumwa hicho, na mwili nao unaumwa. Nini? Roho. Twendeni tukasimame kwa roho zetu katika kuipokea Ramadhani hii. Tujitayarishe na ibada nyingi zaidi kuliko tulikuwa tukifanya nje ya Ramadhani. Masala ya kula kula ni kitu tena, ukitizama Ramadhani imekuja kuondosha hiyo kula kula, kwa sababu kule kula unako ndio sababu ya nini? Ya magonjwa na maradhi na uvivu. Mamala abnu adama wi'aha shar min batnihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajazi mwanadamu chombo cha tabu sana cha shari cha ovyo kuliko kujaza tumbo lake. Mwingine akasema sumu tasihu, fungeni Mpate afya. Maana acheni kula kula, mpate afya. Sasa kukaa cha ajabu mwezi ambao kwamba unatakiwa usile sile, wewe ndio unapanga mipango sasa hivi bajeti, na ngoja nipange bajeti yangu itakuwaje, bajeti ya Ramadhani ya mwaka huu. Usiniguse kwanza, usiniguse, Ramadhani inakuja. Watu tushaambiana tusigusane. Usiniguse. Unajipangia wewe sukari zako, unga ngano wako, sijui vikombe vingapi, mikeka ya kufuturia. Nenda kafikirie Ramadhani inayokuja hii tofauti na Ramadhani ya mwaka jana. Mimi nitasoma juzu ngapi? Tuseme ni insha Allah. Mwaka huu napanga mimi nitasimama tarawehe yote siku 30 au siku 29. Tuseme ni insha Allah. Nitahudhuria darasa ndani ya Ramadhani hii zote. Tuseme ni insha Allah. Huku ndo kupokea Ramadhani kwa roho zetu. Na Ramadhani imeletwa kwa ajili ya mambo haya, kwa ajili ya kuchoma dhambi zetu, kwa ajili ya kutupandisha daraja zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atakum shahru Ramadhan shahru baraka, inakujieni Ramadhani mwezi wa baraka. Yakshakumullahu fihi, Mwenyezi Mungu anakufinikeni kwa rehma. Wayanzilu rahma, na anateremsha rahma. Wayahutu alkhataya, na anafuta makosa. Wayastajibu dua, na anakubali dua. Wayubahi bikum malaikatahu, na anajifaharisha kwenu nyinyi mbele ya malaika wake. Kisha Mtume akatoa agizo akasema, fa'arullaha min anfusikum fihi khaira, muonyesheni basi Mwenyezi Mungu kheri ya roho zenu. Fa'arullaha min anfusikum khaira, muonyesheni Mwenyezi Mungu kheri ya roho zenu, sio kheri ya miili yenu. Kwa nini? Fa inna shaqiya man hurima fihi rahmata rabbih, kwa sababu muovu anastahiki kuingia motoni ni yule ambaye kwamba Ramadhani inakuja kisa ikawa yeye kashiba sana, kafuturu sana, lakini kakosa rehema ya Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo, atujalie ni wenye kuitumia na kuipokea Ramadhani yetu kwa roho, na wala tusiitumie na kuipokea Ramadhani yetu kwa miili yetu. Tuwe ni wengi wa kuitumia Ramadhani kwa wingi wa ibada. Narudia sana hapo, tatizo letu sisi katika upande wa ibada, kingi kwenye ibada kinatuchosha na kichache ndio kinatutosha. Kingi kwenye ibada kinatuchosha, yani mtu unachoka kufanya ibada nyingi. Mtume anasema fastaghfiru fihi, fastaghfiru fihi, kithirisheni katika mwezi wa Ramadhani kufanya kheri. Fastaghfiru kwa wizani wa istikthar, hakusema faakthiru. Ziyadatun fil mabani yushiru ziyadatan fil maani. Watu wa lugha wanajua hawa. Maana kifanyeni kheri nyingi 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 sana. Basi mwaka huu kuwa na daftari, uwe kama walivyokuwa wenye kuwa. Uianze Ramadhani, kadiri ikiendelea mbele ndio unaongeza juhudi katika upande wa ibada, na wala isiwe kama tulivyozoea tunaanza na nguvu kubwa mwanzo wa Ramadhani, lakini kadiri Ramadhani inapokwenda mbele na sisi tunachoka, tunapungua. Ile ni kinyume na ilivyopokewa na alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Ramadhani ikianza siku ya kwanza ile pia, tizama hapa msikitini, mpaka imamu anakosa pa kusimama, mpaka imamu anakosa jinsi msikiti ulivyojaa. Lakini Allah, kadiri siku zinapokwenda mbele tunapungua kidogo kidogo, mpaka ikishafika 20 inabaki idadi yetu ile ile tulioanza nayo Ramadhani. Wakati pale kwenye 20, kwa mujibu namna alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyopokea, ndio alikuwa anazidisha, yashuddu mizara, alikuwa anajifunga sasa na kuhama nyumbani kwake, anahamia msikitini kupiga kazi, kwa sababu Ramadhani inaondoka. Kwa nini? Al-umuru bikhawatimiha, kwa sababu mambo yanazingatiwa mwisho. Huku mwisho huku ndo kila kitu kuliko mwanzo katika Ramadhani. Naomba muelewe hilo jambo. Ramadhani mwanzo na mwisho, bora zaidi ni kule mwisho. Huko ndo kuna Lailatul Qadri, ndo mwisho, ndo mwisho. Kwa hiyo inatakiwa unaanza nguvu ya kawaida, lakini kadri Ramadhani ikienda mbele unaongeza spidi kufanya ibada zaidi na zaidi, mpaka Mungu anatujalia tunapata Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba khairu min alfi Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Kwa hiyo namaliza muhadhara huu saa 2 kamili imefika, na nimesema nitakuwa na muhadhara mfupi sana, khairul kalami ma kalla wadala. Nilichotaka kukumbusha ni kwamba twendeni tukaipokea Ramadhani yetu ya mwaka huu kwa roho zetu zaidi kuliko kuipokea na kuitarashia miili yetu, kwa sababu inna Allaha la yandhuru ila ajsamina wala ila suwarina walakin yandhuru ila kulubina wa amalina. Mwenyezi Mungu haangalii sura zetu, haangalii miili yetu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anachokitizama ni roho zetu na nyoyo zetu na nini tunakifanya. Wa ma alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, mmemsikia vizuri, ni njia.